Ukimsikia mtu anakuambia baba yake mtume hakuwa Muislamu, mama yake mtume hakuwa Muislamu, huyo hajamtambua vizuri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini jambo jingine, maulama wametaja dalili nyingi za kuthibitisha kwamba baba zake mtume wamezaliwa katika imani. Sio walizaliwa katika imani tu, bali wamezaliwa katika ndoa, hawajawahi kusujudia sanamu. Naomba tutaje dalili moja ya kuthibitisha kwamba baba zake mitume na babu zake walikuwa ni watu safi na salama, na kwamba baba yake mtume amekufa ni muumini na mama yake mtume amekufa ni muumina, wala hawakufa makafiri. Naomba tusome hadithi walioitaja maulama wengi, akiwemo Al-Allama Tabarsi kwenye Majma'ul Bayan na mwenye kitabu cha Biharul Anwar Al-Allama Al-Majlisi, lakini vile vile Al-Fakhru Razi katika maulama wakubwa wa Kisunna na maulama wengine wananakili maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, lam yazal yanquluni Allahu min aslabi tahirin ila arhamil mutahharat hatta akhrajani fi alamikum walam yudannisni bidanasil jahiliya. Anasema hakuwa chakuwa Mwenyezi Mungu ananigeuza geuza kutoka kwenye matumbo, kutoka kwenye migongo ya watu waliokuwa tahara na kwenye matumbo ya akina mama waliokuwa tahara, mpaka Mwenyezi Mungu akanitoa katika ulimwengu wenu huu, na hakunichafua hata siku moja na uchafu wa kijahilia, uchafu wa kikafiri. Sasa uchafu wa kikafiri ni aina zote za uchafu, kuabudu masanamu na kuzaliwa nje ya ndoa. Dalili ya pili, kulingana na muda, naomba tusome haya maneno ya Mungu: alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Alladhi yaraka, ambaye anakuona wewe wakati unaposimama na kugeuka geuka kwako katika migongo na katika matumbo ya watu wenye kusujudi. Sasa wanaosujudi ni watu wanaomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa dalili hii na nyingine nyingi, maulama wameweza kutaja kuthibitisha uzito na ukubwa, lakini na utahara wa aina zote wa wazazi wa Mtume. Kwa hivyo tukimzungumza Mtume tunamzungumza mtu mkubwa.